Majira ya saa 10 jioni Jumapili, mvua ilipokuwa ikinyesha, baadhi ya wakazi waliojistiri chumbani katika mtaa wa mjini kaunti ya Bungoma walinusurika kifo baada ya mti kuangukia makao yao. Mti huo unaodaiwa kuwepo kwa zaidi ya miaka 70 uliangukia nyumba za kukodi na kuwaumiza watoto 6 na mama zao wawili. Nyumba hizo mbili zilibomoka na mawe kuangukia watoto hao.
Baada ya mvua kuanza, nikasikia mti ukituangukia. Watoto walikuwa wamekaa sitting room, nami nilikuwa bedroom. Sasa wakati ulianguka, niliona tu watoto wanakimbilia bedroom. Wakati nilikuwa nawapokea, niliwapata tu wamefura, damu zinawavuja. Sasa nikasikia kwa jirani pia kunapigwa nduru. Ikawa jirani mmoja hapa akakuja kuanza kuokoa watoto akiwapeleka hospitali.
Hata kukula leo ni shida, pale pa kulala ni shida, na watoto yangu wote waiko ndani ya hoti na mama pamoja.
Mvua kubwa ya El Nino ambayo inashuhudiwa katika eneo hilo inadaiwa kulegeza mizizi ya mti huo na kusababisha kuanguka kwake.
Nimeweza kucoordinate na watu wa Kenya Power, wameniahidi wanatuma mtu aje kuangalia na a disconnect from the main post ili hao watu wawe na matumaini tena madhara mengine yasiweze kusababishwa. Tuko tuna link up na watu wa Red Cross tuhakikishe ya kwamba hao wanapata mahali pa kulala. Security wise tuko na watu wa nyumba 10.
Watoto 6 walitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma huku watoto watatu wakilazwa kwa matibabu ya kina. Diana Rose, QTV.